Wewe ni wa thamani sana. Asante kwa kukichagua chombo hiki. Ni vyema sana ukisubscribe na kuweka on notification. Novemba mwaka 1932 mpaka mwaka 1933 ilitokea sekeseke ya hatari kubwa sana hasa katika taifa la Ukraine, ikihusisha njaa kubwa sana ambayo kwa taifa hilo kwa kweli mambo yalikuwa ni magumu sana. Na kwa kipindi hicho utawala ambao ulikuwepo ulikuwa ni utawala wa Kisoviet na ulikuwa uko chini ya Joseph Stalin ambaye kwa hakika aliweza kuiongoza vyema Ukraine, Urusi pamoja na mataifa mengine ambayo yalikuwa naunda jumuiya ya Kisoviet. Japo sasa changamoto ambayo iliweza kumkumba kiongozi huyo ni njaa kubwa sana ambayo nimeshakwisha kukuelezea hapo, na jina iliitwa Holodomor, maana yake njaa ambayo ni kubwa sana kweli kweli. Ukraine ilipitia taabu sana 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 kipindi hicho, lakini mwisho wa siku kila ambacho kimegundulika na taifa la Ujerumani ni hasa kuonekana moja kwa moja kwamba njaa hiyo ya mwaka 1932 na mwaka 1933 ilitengenezwa kwa makusudi maalum, ambapo taifa la Urusi tumia polisi wake kwenda katika taifa la Ukraine na mwisho wa siku wakafanya unyang'anyi wa vyakula kama vile mahindi, lakini pia na mifugo ambayo wa Ukraine walikuwa wakiitumia, na hivyo mwisho wa siku ikasababisha sasa njaa ambayo kwa hakika Ujerumani leo imeweza kuitamka rasmi na kuonekana moja kwa moja kitendo ambacho ni kichafu, kibaya na cha kikatili. Lakini mwisho wa siku Urusi imeweza kuiambia Ujerumani ya kwamba mwaka huo ambapo hatari hiyo ya njaa iliweza kutokea si kwa Ukraine tu bali kwa taifa pia la Urusi iliweza kupitia changamoto hiyo ambayo mpaka sasa hivi imeonekana kuwa na hatari kubwa sana kwa Urusi. DW ni chanzo cha news hii ambayo nimeleta kwako. Mimi naitwa Misa Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.